Maana badhlu nada, an-nada huwa al-karamu wal-jud, si ndio? An-nada ni ukarimu, sawa sawa, na kujitolea. Yani Sheikh anasema yani an tabdhula al-karama wal-juda, kwa maana anakusudia hapo wewe utoe ukarimu na kujitolea. Sasa kuna kitu kingine kikubwa anakitaja shekhe hapo, kisikilize. Walkaramu laysa kama yadhunnuhu ba'dhu an-nasi huwa an tabdhula al-mal, na ukarimu sio kama wanavyoudhania baadhi ya watu. Kuna watu wana fikra finyu sana kuhusiana na ukarimu. Walkaramu laysa kama yadhunnuhu ba'dhu an-nasi, na ukarimu si kama wanavyoudhania baadhi ya watu. Huwa an tabdhula almal, kwamba eti huo ukarimu ni wewe kutoa mali. Pana watu wanadhania kwamba ukarimu unaishia hapo, ina maana wewe ukiwa huna mali basi huna ukarimu mwingine. Sio maana yake. Bal alkaramu, bali ukarimu, yakunu fi badhli nafs, unakuwa ni kwa kuitoa nafsi. Wa fi badhli aljah, na katika kukitoa cheo. Wa fi badhli almali, na katika kuitoa mali. Inawezekana wewe huna mali, lakini unao wadhifa fulani, unaweza ukawasaidia wenye shida kupitia wadhifa wako, ukawa ni spika yao, ukawasemea na wakasaidika, lakini hufanyi hivyo. Una ubinafsi katika cheo chako. Ikitokea fursa unaitumia wewe, si ndio bwana? Ndio ile mwenyekiti amekalia kiti, ina maana pana yani. Fursa zote kwenye kiti chake. Nyinyi mkija mnapigwa maneno tu pale. Wewe sio mkarimu. Lakini mwingine hana mali wala cheo, una nafsi ina nguvu, kuna jambo la kusaidia kwa nafsi yako. Kuna mtu ameshakwama, una nafsi, una siha, una afya, unaweza kusaidia, lakini hauko tayari kutumia nafsi yako kuwasaidia wengine. Mathalan, panatangazwa hapa, kuna ndugu yetu mgonjwa, jamani, yuko hospitali fulani, kaishiwa damu, tunaomba ndugu zetu mjitokeze tumtolee damu ndugu yetu. Au mke wake kajifungua, damu imetoka nyingi, kaishiwa na damu, anaomba watu kujitolea damu. Kimya na nguvu, damu unayo, hauko tayari wala huguswi, kimya, kama vile una damu, wewe una maji tu. Bakhili, mtu bakhili hata kwenye damu. Na kuna watu wako mbele mbele, Allah amewafungulia mpaka akipimwa ambia safari usitoe, ushatoa mara ngapi bwana? Acha kwanza. Akisikia jambo hawezi kuvumilia, naona ngoja nikamsaidia ndugu yangu hata kwa hii damu tu. Sasa sisi tuko hivyo au vyetu ni vyetu? Tuko hivyo sisi? Haya, kila mtu ajipime mwenyewe kwa nafsi yake. Sasa shekhi anasema fa idha ra'ayna shakhsan, pindi sisi tutakapomuona mtu yaqdi hawaij an-nas, anatatua haja za watu. Fa idha ra'ayna shakhsan, pindi tutakapomuona mtu, yani sisi tutakapomuona mtu yaqdi hawaij an-nas, anazitatua haja za watu, wayusaiduhum, na anawasaidia hao watu, wayatawajjahu fi shu'unihim ila man la yastati'una alwusula ilayhi, na anaelekea fi shu'unihim, wayatawajjahu, na anaelekea fi shu'unihim, katika mambo ya hao watu, ila man la yastati'una alwusula ilayhi, kumwendea yule ambaye hawawezi hao watu kumfikia mtu huyo. Wayatawajjahu, na anaelekea fi shu'unihim, katika mambo ya watu, ila man la yastati'una alwusula ilayhi, kumwendea yule ambaye hawawezi hao watu kumfikia mtu huyo. Anakuwa mtu yuko kati, kuna mahali nyinyi hamwezi kufika.
Mnahitaji mtu wa kuwapeleka pale, basi yeye yuko tayari kuwapeleka pale ambapo nyinyi hamwezi kufika, na mkimuomba hilo anakuwa mwepesi kabisa. Pana watu wako hivyo bwana, hawana uzito. Kuna mtu mnaumia kichwa, tutamfikiaje sisi? Labda ni kiongozi au ni mfadhili fulani, na nyinyi mna shida ya msingi, basi mkimuomba yeye awe mtu wakati, yuko tayari. Bwana yule fulani ni jamaa yako bwana, na sisi tuna jambo limetushika hapa, tuna dharura, wewe anakufahamu, hebu tufikishe sisi pale, tutambulishe, alafu tuache naye tumame. Inshallah, bismillah, twendeni wapeleke bwana. Wala hana choyo na roho mbaya kwamba wataenda kufanikiwa, wataenda kusaidiwa. Wewe kuna kiongozi mkubwa unamjua, wewe si kiongozi wewe si mwenzetu hapa, hebu tuunganishe na huyo kiongozi mkubwa. Naingia huku, anatokea huku, unajua jamaa yuko bize, yuko bize sana, mbona unamsemea? Sijui kama atatuelewa, mbona wewe anakuelewa na shida zako, mbona wewe unaenda? Roho mbaya. Ataingia huku atokee huku asiwapeleke. La. Sasa tukimuona mtu ana tabia hizi nzuri, tukimuomba kuwa mtu wakati katika mambo, yuko tayari. Bali Sheikh anasema wayanshuru ilmahu baina nas. Na tukamuona mtu kama huyu, na tukamuona mtu vile vile anaeneza ilmu yake baina ya watu. Wayanshuru ilmahu baina nas, na anaieneza ilmu yake baina ya watu. Wayabdhulu malahu baina nas, na tukamuona mtu anaitoa mali yake kwa watu. Hii wallah, kwa maana kile ambacho anaweza kukifanya kwa kadri ya uwezo wake atafanya. Watu wanamfuata na shida zao mbalimbali, na yeye anawasaidia kwa kadri ya uwezo wake, wala haangalii mbona watu wengine wafuatwi, mbona ni mimi tu. Yeye hataki hilo jambo. Maadamu kanifuata mimi, jambo lake ninaliweza, nitalifanya kwa kile kiwango ambacho ninakiweza, bila kuangalia mbona umenifuata mimi. Ni mtu anaitoa mali yake kwa ajili ya watu. Tukimpata mtu kama huyu sisi tukamuona, Sheikh anasema fa inna nasifuhu bihusni alkhuluq, basi hakika sisi tutamsifia mtu huyo kwa tabia nzuri, kwamba huyu mtu ana akhlaq, huyu mtu ana tabia nzuri, mashaallah. Mnaona maana tabia nzuri? Kwa hivyo husnul khuluq ni zaidi ya kuvaa vizuri, si kwamba ni haram kuvaa vizuri, ni zaidi ya kupendeza. Husnul khuluq ni zaidi ya kutembea kwa kunyata au kuzungumza kwa sauti ya chini. Ukiwa una mambo hayo lakini sifa hizi huna, wewe huna tabia nzuri. Kwamba ukiongea sauti yako ndogo lakini hakuna bakhili kama wewe, wewe una tabia mbaya tu, na hicho kisauti chako kidogo pia. Ukitembea ile ardhi unaiogopa isitoboke, taratibu, lakini una roho mbaya. Wanaita Waswahili una zile roho za korosho, taki kabisa wenzako wafanikiwe, takupate wewe tu. Kuna watu wako hivyo eh? Kama yuko sokoni, kama ni biashara ya nyanya, ataka nyanya zote zile auze yeye. Utaweza kuhudumia wateja wote? Ukifungua kibanda cha nyanya pembeni yake ananuna, mshaanza sasa. Hamuoni biashara zingine nyanya tu. Lakini mpole, anaambiwa roho mbaya, tabia mbaya. Lakini mtu tukimuona anafanya haya mambo haya, hichi ni kielelezo kwamba huyu ana tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri ni amali, na wallahi tukiwa hivi sisi tutabarikiwa katika mambo yetu, tutafunguliwa riziki zetu, hata hii dawa tunaifanya itakuwa nyepesi kuingia kwa watu. Lakini tukiwa kinyume cha hivi hatuwezi kupata baraka, na mambo yetu yatakuwa ni ya muda tu, hayawezi kudumu. Na kuna watu wengi hawana kipimo sahihi cha tabia nzuri. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Na kwa sababu hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafundisho yake, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadithun sahih rawahu al-Imam Ahmad والترمذي وغيرهما من أهل الحديث. حديث ينانه حديث أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه. Katika Nawawia tumehifadhi huko, si ndio? Haya, ittaqillaha haythuma kunt, insha Allah. Ittaqillaha, maneno haya yanaelekezwa kwa Muislamu. Ittaqillaha ayuha al-abd ayuha al-muslim, muogope Allah ewe Muislamu, ewe mja wa Allah. Haithuma kunta, mahala popote pale utakapokuwa. Ittaqillaha, muogope Allah ewe mja, ewe Muislamu. Haithuma kunta, mahala popote pale utakapokuwa. Ukiwa na watu mche Allah, ukiwa peke yako muogope Allah, ukiwa katika mji wako muogope Allah, ukiwa safarini muogope Allah, kwa sababu Allah anakufuatilia na anakuona popote uliko. Kwa hivyo wakati mwingine unawadanganya watu ukiwa nao, ukijificha mwenyewe au chumbani kwako unafanya mambo ya ajabu. Wewe ni mjinga tu, hujajua nafasi ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya'lamu sirra wa akhfa. Kisha anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha baya kwa zuri. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, nafuatisha baya kwa zuri. Tamhuha, ilo zuri litafuta baya, ndio maana yake. Tamhuha ay alhasana, hilo zuri hilo litafuta baya. Naam, na hii ndiyo faida ya kutanguliza wema. Ikiwa kuna mambo uliyafanya kwa kuteleza na yakawa si mazuri, basi baada ya kufikiwa na ujumbe na da'wa na mauidha, sasa yafanye mazuri. Sasa kithirisha mazuri, haya mazuri yatafuta yale mabaya. Hadithi kamalizia wa khaliqin nasa, na changanyika na watu, bi khuluqin hasanin, kwa tabia iliyokuwa nzuri. Ibn Uthaymeen anasema wa nasi bi khuluqin hasan, na miongoni mwa kutangamana na watu kwa tabia iliyo nzuri, yani miongoni mwa kuadabika na watu kwa adabu nzuri, annaka, sikiliza hii tabia adhimu wallah, annaka ni kwamba hakika wewe, idha dhulimta au usia ilaika fa innaka ta'fu wa tasfahu. Adhim. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa min mukhalaqati an-nasi bi khuluqin hasan, na miongoni mwa kuadabika na watu kwa adabu iliyokuwa nzuri, annaka idha dhulimta, ni kwamba hakika wewe pindi ukidhulumiwa, umefanyiwa dhulma sa, au usia ilaika, au umekosewa wewe, fa innaka ta'fu wa tasfahu, basi hakika wewe unasamehe, ta'fu unasamehe, wa tasfahu, na unatoa mkono wa kuyamaliza mambo. As-safhu kwa maana mambo unayamaliza. Sheikh anasema waqad imtadaha Allahu al-afina 'anil nas, kwa hakika amewasifia Allah wale ambao wanawasamehe watu. Waqad imtadaha Allahu al-afina 'anil nas, na kwa hakika amewasamehe Allah wale wenye kuwasamehe watu waliowakosea. Faqala fi ahli aljanna, akasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa peponi, almuttaqun, wacha Mungu. Ukisoma aya hizi katika sura Ali Imran utaona mtiririko wake unawazungumzia almuttaqun. Sasa katika sifa zao anasema alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra, na wacha Mungu ni wale ambao wanajitolea mali zao katika wakati wa furaha, kwa maana katika wakati wa neema, wakati wanacho. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, na wacha Mungu ni wale ambao wanazitoa mali zao katika wakati wa furaha na wakati wa kuwa nacho, wad-dharra, na katika wakati wa dhiki vile vile. Katika nyakati zote mbili huwa wanajitolea wao. Walkadhimina alghaidha, na wenye kuzizuia hasira zao. Walkadhimina alghaidha, na wenye kuzizuia hasira. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema. Aya hii imetaja baadhi ya sifa za wacha Mungu. Miongoni mwa sifa hizo ni watu wacha Mungu ni watu wenye kuzuia hasira zao, lakini ni watu wenye kuwasamehe watu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, na nyinyi kusamehe hizo mahari zenu mlizotoa, aqrabu littaqwa, hilo ni la karibu zaidi na ucha Mungu. Hapa panazungumzwa wale waliowapa mahari wanawake, kisha baada ya kuwaoa, kabla ya kuwaingilia wakawaacha. Sheria inasema mwanamke uliyomuoa kwa kumpa mahari, lakini baada tu ya kumuoa ukataka kumuacha bila ya kumuingilia, basi ana wajibu wa kurudisha nusu ya mahari, na nusu ishakwenda kwa kule kuambiwa nimekuozesha ukasema nimekubali, nusu ya mahari imekwenda tayari, hata kama ni milioni 10, 5 ile. Kwa hivyo baada ya pale ukasema bwana, mimi sijakubali, sijamridhia mimi, nimemwacha, basi utarudishiwa, maadamu hujamgusa utarudishiwa nusu tu. Kwenye 10 utapewa 5. Na ukimuingilia tu, wengine katika ulama wanasema ukikaa naye faragha tu, ukajifungia ndani huko, ishaisha mahari yako. Sasa kuna watu wangapi wanawanyanyasa wanawake kwa mahari? Kumbe imeisha ile siku ile ile bwana. Ulipoozeshwa msikitini nusu imekwenda, ulipomuingilia tu nusu nyingine imeisha. Alafu ushaishi naye miaka 3, 4, 5 kwa kuzalia watoto, unataja mahari tena. Wewe hujui dini. Na kuna watu wanawasimanga wanawake kwa hilo. Mimi nimetoa mali bwana. Usifikiri umekuja bure bure hapa, umenikamua kweli watu wako. Sasa lazima tuheshimiane hapa. Mimi sija kuokota bwana, nimefunguka kibunda hasa, kilishaisha. Sasa Allah anazungumzia kwenye aya hii wale wenye kutaka kuwaacha wanawake ambao hawajawaingilia, basi wana haki ya kuchukua nusu ya mahari, lakini pia wana haki ya kusamehe, kwamba hata hiyo nusu pia nimekupa, na kusamehe ndiyo bora zaidi, ndio hii hapa, wa antafu aqrabu littaqwa, na nyinyi kusamehe mahari yote msiichukue, hilo ni la ukaribu zaidi na ucha Mungu. Alafu, kusamehe, sifa kubwa sana. Waqala ta'ala waliyafu waliyasfahu, katika suratul Nur. Hiyo aya ya juu hapo ni suratul Baqara, aya ya 237. Chapa zimekosea, zimeandika Ali Imran, sio Imran, ni Al-Baqara hiyo, 237. Umejuaje kwamba sio Ali Imran? Nani anaweza kanijibu? Nini kimekufahamisha kwamba hii haiwezekani ikawa ni sura Ali Imran? Kwa maana Ali Imran 200 aya ya 237 haiwezekani. Kwa nini? Ahsanta, kwa sababu sura Ali Imran aya zake ni 200 tu. Allah Allah Allah. Njoo Sheikh, njoo bwana. Wewe unaonekana unafuatilia dini. Kuna zawadi hapa. Shika hii. Kapige juisi. Naam. Jazakallahu khair. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala katika surati An-Nur aya 22, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe na wapeane mikono ya kupatana, kama wanavyosema baadhi ya mashekhi wa Swahili, waliyasfahu, na wapeane mikono ya kupatana, kwa maana wayapotezee mambo, basi yameshakwisha, usio unaendeleza tu. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Faman afa wa aslah, na yule anayesamehe. Faman afa, na yule anayesamehe, wa aslaha, na akatengeneza kile kilichoharibika, fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake huyu upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Surati Shura aya 40. Aya hii imeongeza faida, kuna kusamehe na kutengeneza. Sasa Ibn Uthaymeen anaendelea anasema, wa kullu insani yattasilu bin nas, na kila mwanadamu ni mwenye kuungana na watu. Hakuna mtu anayekaa mwenyewe bwana, kila mtu anachanganyika na watu. Mwanadamu wanasema kimaumbile ni mwanajamii, si ndio eh? Anahitaji wenzake ili kuweza kuishi. Na mtu bora pia ni yule mtu anayechanganyika na watu na akayasubiria maudhi yao. Mtume صلى الله عليه وسلم amesemaje? Alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum khairun min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adhahum. Yule anayechanganyika na watu na akasubiria maudhi yake, maudhi yao, huyo ni bora kuliko yule ambaye asiyechanganyika na watu. Kuna watu wanaona kukaa pweke pweke ndio dini eti. Mimi sinaga mazoea na watu bwana. Sina mazoea na mtu kabisa. Mimi msikitini nyumbani kwangu, msikitini nyumbani kwangu, basi sitaki mazoea mimi. Mtume wa sallam hakuwa hivyo. Kwenda msikitini, anatembelea wagonjwa, anaenda masokoni, anazungumza na wafanya biashara, anakagua watu wenye kufanya kazi, anakwenda vitani. Lakini la msingi ni kwamba watu wasije kwa kuathiri wakakutoa katika njia. Lakini kuchanganyika na watu ukajua ukavumilia adha zao, ukatatua matatizo yao, huyo mtu bora zaidi kuliko yule ambaye akajifungia milango wala hapati kesi, hana story na mtu, geti lake jeusi, alafu kuna mlinzi, na ukifungua geti kuna mbwa wakali, taki kukutana na watu kabisa, yani hata nyumbani kwake hapaendeki. Sawa sawa, eh? Wa kullu insanin yattasil bin nas, na kila mwanadamu anaungana na watu. Fala budda an yajida minan nasi shay'an min al-isaa. Msikilizeni Ibn Uthaymeen, alim. Basi ni lazima apate kutoka kwa watu kitu katika maudhi. Maadamu unachanganyika na watu, maisha yako wewe ni mwanajamii, tegemea kupata maudhi kutoka kwa watu. Hilo ni jambo lenye kutarajiwa. Fala budda an yajida minan nasi shay'an min al-isaa, basi ni lazima atapata kutoka kwa watu kitu katika udhia. Shaka anasema famawqifuhu min hadhihi al-isaati an ya'fuwa wa yasfaha. Sasa na msimamo wake mtu huyo, yani inavyotakiwa, famawqifuhu, na msimamo wake, min hadhihi al-isaati, kutokana na huku kukosewa huku na watu, an ya'fuwa wa yasfah, basi asamehe na amalize mambo. Waliya'lama ilma al-yaqin, na afahamu huyu mtu ilmu ya yaqini kabisa, annahu bi'afwihi wa safhihi, kwamba hakika yeye kwa huku kusamehe kwake na kumaliza kwake mambo. Waliyalam ilma al-yaqin, na ajue mtu huyu ilmu ya yaqini kabisa, annahu bi'afwihi wa safhihi, kwamba hakika yeye kwa kule kusamehe kwake na kumaliza kwake mambo, wa mujazatihi bilhusna, na kule kulipa kwake mambo kwa wema, kwa sababu kuna watu kila ukimfanyia ubaya yeye anakufanyia wema, wewe ukimnunia yeye anakuonyesha bashasha, ukijifanya umuoni ili usimsalimie yeye atakusalimia. Ha? Yani ukimfanyia ubaya anafanya wema. Pana watu hao wenye tabia nzuri hao. Kwa hiyo mtu ajue elimu yakini, kwa elimu ya yakini kabisa kwamba hakika yeye kwa huko kusamehe kwake, biafwihi wa safhihi, na kumaliza kwake mambo, wa mujazatihi bilhusna, na kulipa kwake yeye kwa wema, saufa tanqalibu aladawatu bainahu wa baina akhihi ila walayatin wa sadaqa. Asema ni punde tu utageuka ule uadui ulio baina yake na baina ya ndugu yake kuja katika mapenzi na urafiki. Allah subhanahu wa ta'ala analifanya hili. Wale watu ambao wanalipa wema na kufanya wema hata pale ambapo wanafanyiwa uadui, basi wafahamu kwamba Ule uadui uliopo unakuja kugeuka kwa huyo ndugu yake ukawa ni mapenzi na urafiki. Afahamu mtu hivyo. Na hili ni jambo Sheikh anasema ni jambo la yaqini. Fahamu ilmu ya yaqini, saufa tanqalibu aladawatu bainahu wa baina akhihi ila walayatin wa sadaqa. Ni punde tu, ni muda mfupi tu ujao, utageuka uadui ulioko baina yake yeye na baina ya ndugu yake ukaja katika mapenzi na urafiki mkubwa. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. سورة فصلت au Hamim Sajida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, na wala haulingani sawa wema na ubaya. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, na wala haulingani sawa wema na ubaya, si sawa. Idfa' billati hiya ahsan, uondoshe ubaya kwa ambalo ni zuri. Idfa' billati hiya ahsan, uondoshe ubaya kwa lile ambalo ni zuri. Wewe ukifanywa ubaya fanya zuri. Allah anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki yule ambaye kuna baina yako na baina yake uadui, kaannahu waliyun hamim, amekuwa ni kana kwamba yeye ni rafiki kindakindaki kwa sababu ya ulivyoamiliana naye. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, zingatia hapo, kwa sababu wewe umeuondosha ubaya kwa wema, Allah anatilia baraka katika maisha yako na inakuwa ni sababu ya kupatikana suluhu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki, wengine husema ghafla tu, yule ambaye kuna baina yako wewe na baina yake uadui, kaannahu waliyun hamim, ni kana kwamba amekuwa mtu huyo ni rafiki yako wa karibu. Jana tu mlikuwa hamsemani, pengine mligombana mkashikana mashati, au mwezi uliopita, au mwaka uliopita, au miaka miwili, lakini kwa sababu ya ukweli na wema unaofanya, Allah huyarudisha mapenzi tena. Ibn Uthaymeen ataeleza mambo ya kilugha hapo. Allah katika aya hii ya 34 katika surat Fussilat au Hamim Sajida ametumia idha alfujaiya. Sipendi sana kueleza jambo hilo hapa la kilugha, lakini Ibn Uthaymeen kalileta kwa maana ya kwamba imeitwa idha alfujaiya kwa sababu maneno yanayokuja baada ya idha ni maneno ambayo hutimia kwa haraka, yani bila kuchelewa. Sasa ukiuondosha ubaya kwa wema, natija ya hilo, ule uadui uliokuwa baina yako na huyo ndugu yako utayeyuka mara moja kwa haraka sana, na mtajikuta mmekuwa marafiki. Ndiyo maana ya hiyo fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, kwa maana huo uadui hautobakia muda mrefu, ni haraka sana utaondoka. Hicho ndicho ambacho kinafidishwa na idha alfujaiya, kwa maana jumla inayokuja baada yake ni yenye kutokea kwa uharaka. Ibn Uthaymeen anasema taammalu ayuha alarifuna billughati alarabiyya, hebu zingatieni mambo enyi ambao ni wenye kuijua lugha ya Kiarabu. Taammalu, hebu zingatieni, ayuha alarifuna billughati alarabiyya, enyi wenye kuijua lugha ya Kiarabu. Kaifa jaat an-natija, vipi yamekuja matokeo kwa kule wewe kuondosha ubaya kwa kulifanya ambalo ni zuri, matokeo yake yamekuwa nini na yamekuja kwa kasi kiasi gani?
Anakwambia zingatia namna matokeo yalivyokuja kwa haraka. Kwa nini? Kwa hiyo idha kaifa jaat natija, vipi yamekuja matokeo kwa haraka? Biidha alfujaiya, kwa sababu ya hiyo idha alfujaiya. Asema lianna idha, kwa sababu hiyo idha. Kwani hiyo idha imetajwa wapi? Fa idha alladhi ahsanta ba'ali. Natakiwa nije na mazawadi mengi hapa. Ndiyo, lianna idha, kwa sababu hiyo idha hiyo alfujaiya, idha ya ughafula wanaita, tadullu ala alhuduthi alfawri, inajulisha juu ya kutokea kitu kwa haraka. Fi natijatiha, fi natijatiha, katika hatima ya kitu chake, katika hatima ya jambo lake, inafidisha jambo kutokea haraka. Ibn Uthaymeen anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa. Sasa baadhi ya vitabu hapa kurasa zimekosewa, vitabu vingine viko sahihi. Kuna baadhi ya vitabu, huu kurasa tunausoma sisi ni ukurasa wa 29, yatakiwa tuingie ukurasa wa ngapi? Wa 30. Kuna baadhi ya vitabu vimekosewa, vingine viko sawa. Kuna ambao unaofuatia ni ukurasa wa 32, sio sawa. Fungua mbele mpaka upate 30, ndio tunaendelea hapo. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, na ghafla au tahamaki yule ambaye kuna baina yako na baina yake uadui, kaannahu waliyun hamim, ni kana kwamba yeye ni rafiki kindakindaki kabisa wa karibu. Kwa maana kuna faida kubwa katika suala hili la kuondosha ubaya kwa kufanya wema. Shekhe anaendelea na tunaendelea sote, anasema walakin laisa kullu ahadin yuwaffaqu lidhalik, lakini si kila mmoja anaafikiwa na jambo hilo. Wa hadha haq, na hili ni kweli. Kitendo hichi cha idfa billati hiya ahsan, kwa maana uondoshe ubaya kwa jambo ambalo ni zuri, yani umefanyiwa ubaya alafu hapo hapo wewe unafanya wema, ni jambo rahisi? Ndio maana wengi wanalishindwa, kwa sababu ya mwanadamu alivyoumbwa anapenda kisasi na anapenda kujitutumua, hasa pale ambapo anajiona ana nafasi. Anaweza asikwambie kwamba ninakulipiza kisasi, labda kuna mahali ulimjeruhi wewe, hakufurahi, hakwambii, utaona matendo yake. Sasa jambo hili la kuweza kuondosha ubaya kwa wema si jambo jepesi, ndicho anachokisema shekhe hapa. Lakin laisa kullu ahadin yuwaffaqu lidhalik, lakini si kila mmoja anaafikiwa kwa hilo. Qala Allahu ta'ala wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Fussilat hiyo aya inayofuatia tu ya 35. Anasema wama yulaqaha, na hawapewi jambo hilo. Wama yulaqaha, na hawapewi jambo hilo. Lipi? La kulipa ubaya kwa kufanya wema. Illa alladhina sabaru, isipokuwa wale ambao wamesubiri. Hao ndio wataweza mambo hayo, si kila mmoja bwana. Wama yulaqaha, na hawapewi jambo hilo la kuweza kuyaondosha mabaya kwa mema. Illa alladhina sabaru, isipokuwa wale ambao wamesubiri. Wama yulaqaha, na wala hapewi jambo hilo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa yule ambaye ana fungu kubwa. Illa